Waliondolewa mavazi yao ya kiroho ambayo ilikuwa ni utukufu wa Mungu. Kwa utukufu wa Mungu ulipoondoka, ilikuwa ni vazi lililokuwa limewafunika. Lile vazi likawa limeondoka. Limeondoka kwa sababu ya nini? Chakula. Hem, sema chakula. Walipokula tu, kuna baadhi ya mambo tunakuambia usiyafanye. Yamkini unashawishiwa sana. Yamkini nyoka ni wengi wako kazini kwako. Nyoka ni wengi, yamkini ni mashoga zako. Unapaswa kujua kwamba nyoka wa sasa hivi haji na mkia. Shetani wa sasa hivi hana mapembe. Shetani wa sasa hivi ni mtu kama wewe. Kwa majoka yako ndani ya watu yanaendelea kudanganya watu. Mtume Paulo anasema nachelea msije mkadanganywa kama Hawa alivyodanganywa. Kwa watu bado wanadanganywa. Huko kazini yamkini umeweka standard zako ya kwamba siwezi kula rushwa, siwezi kuhonga wala kuhongwa, siwezi kuiba store. Umekabidhiwa store lakini hauibi kama Yusufu. Alafu anakuja mtu, sema nyoka. Anaanza kukuambia kwa hiyo ila na wewe umeokoka. Kwa sasa store iko hapo. Halafu nyumba yako umeshindwa kuimalizia. Ushindwa kuchukua hata mifuko miwili ya simenti wewe. Unaambia hapana. Bwana ametuambia tusiale, tusiaguse, tusiye tukafa. Anakwambia awe, peleka ulokole wako. Walokole mnakufa kijinga. Hii store yote umekabidhiwa unashindwa kuchukua hata kidogo. Ndio hivyo lijoka lilaongea na wewe kwa sababu ya njaa. Ni kweli ukiangalia nyuma hauna vifaa vya kutosha vya kuendeleza ujenzi. Halafu store imejaa simenti, store imejaa mbao. Unaanza kuwazawaza uchomoe mbao hata mbili unapeleka nyumbani, simenti mbili unaweka nyuma ya buti, peleka nyumbani. Ujenzi uendelee. Ndicho kinachotokea pia. Watu wengi wana standard, lakini kipindi wamepungukiwa, mjaribu huwa anakuja. Yaani katika kipindi hiko ndo shetani huwa anawatembelea watu. Ni kweli Mungu amekupa wokovu, lakini maisha matakatifu yanakuwaga magumu sana, hasa inapokuja kwenye nyakati za mahitaji. Shanga binti huko mahali hapa hauna nguo za kutosha. Chips ya ujala ni mwezi wa 5 huo. Ila wenzako ambao wanatembea na wanaume kule mtaani, wana masimu makubwa, iPhone Pro Max 17. Wenzako wanajiselfie, wanajiangalia. Ila uko na kiswaswadu chako kinapiga kelele. Hakina milio mizuri. Unajifanya mlokole. Hey. Kwa sasa unajikuta unaanza kujaribiwa. Ile nafasi ambayo Mungu amekupa, ule wokovu ambao Mungu amekupa, unaanza kujaribiwa. Ukiona wenzako walivyosuka wanapendeza na vinguo vya Kichina vilivyo vingi hivi, wigi limekaa mahali pake, ila wewe kipilipili kinawasha, yani mambo yako hayaeleweki. Ukiangalia hali ya kwenu nyumbani unakotokea kwa mama yako, hali ni mbaya. Baba hawezi kukusaidia, mama na yeye anakuangalia tu, mwanangu siolewe, hata namsukuma wa wapi tupate angalau hata ng'ombe moja. Unaanza kujaribiwa, nifanyaje? Au na mimi nianze kutembea na wanaume. Nafasi yako inaanza kujaribiwa. Utakatifu wako unaanza kujaribiwa. Mama uko mahali hapa, umeolewa sasa hivi ndoa ya 3. Unataka kuongeza nyingine kwa sababu hauna hela za kulisha watoto wako. Utakatifu wako unajaribiwa kwa sababu huna hela ya chakula. Kwa hiyo unaanza kuvizia wanaume za watu. Unaanza kukaa, unaanza kupata muda mwingi na vijana. Shangaa umekaa kwenye kibanda cha season unachoma movie dakika 60 huko pale na kijana wa kiume mnacheka na hii. Kumbe unataka msaada. Nafasi yako inaanza kujaribiwa. Wengi wametoka kanisani kwa sababu hiyo. Na unajua wengi wanaolewa, si mimi sidhani kama ni mapepo yoko. Wengi ni wavivu. I tell you.
Na wanawake ambao mabinti, achana nyie ambao umekuja kanisani. Nyie ni watu wa Mungu, sema amina. Kama umekuja hapa wewe umepatia mlango na waongea walioko nje. Kuna watu ambao walikuja hapa wanampenda Mungu sana, ila lilipokuja eneo la mahitaji wakalikimbia kanisa. Hana hela, halafu ni mvivu. Kwa hiyo inabidi tu akafunua kwa wanaume ili apate chochote, auze uchi wake ili apate chochote. Akiangalia watoto hivi, njaa, mahitaji ya shule hamna, kodi hii hapa. Ndo uadilifu wako unaanza kujaribiwa. Unaanza kuwachukia, yani automatic unaanza kuwachukia viongozi wa zone. Yani ukiona hivyo ujue tayari mjaribu ameshatia. Yeah, yani unaanza automatic kuji disconnect na watu sahihi, watu ambao walikuwa wanakupitia mnaenda kanisani. Awamu hii unafunga mlango, atagonga mpaka kama Yesu. Mama fulani, muda wa kanisani huko ndani kabisa unasikia, lakini hutoki. Kuna kitu tayari mjaribu ashakuja tayari, amekutembelea. Hebu sema mahitaji. Hilo ni jambo la muhimu la kuliachia mbele za Mungu. Usipoliachia kwa Mungu litakusumbua sana kwenye maisha ya wokovu.